Je, mambo vipi? Naitwa Tizo leo na hii ni Tizo Media mazee. Imekuwa zaidi, yani imekuwa kama tumekaa kaa hivi tujaongea ongea, au sio? Bwana, mambo ni mengi. Unajua watu kama sisi yani hatufanyagi vitu vimoja, tunafanya vitu zaidi ya kama tatu hivi mtu mmoja, au sio bwana? So usijali. All in all mazee, we back kama kawaida YouTube mazee, nenda kwa subscribe channel ya kwangu Tizo Media. Bwana, ni follow page yangu ya Facebook pale Tizo the Presenter. Tizo wa leo TikTok na pamoja na account yangu ya Facebook, au sio? Vile vile pia big up sana kwa wanangu ambao natisha nyuma ya kamera pale, naongelea Heartbeat, naongelea Ian Photography ama Ian Pixels, au sio? Ni wanangu waga anafanya unyama, au sio? Bwana Bamburi kama kawaida tuna piga piga mitaa, tuna mwana fulani hivi anaitwaga Ashley Queen. Bwana, dem fulani hivi amazing, ana yani uko vizuri yani, ukisema genge tunachapa, ukisema kusinga na sing. Yani vitu vingi anafanyaga, au sio? So leo mase for the first time tumemzukia, by the way sijai mhoji msanii. Leo nimeamua acha nimzukie exclusive interviews kwa sababu kuna kitu jana nikisema pale kama haija kaka sawa. So ambia wenzangu akasemaje, jamani tumzukie tukajua nini kinaendelea, au sio? Kama kawaida unavyoona weather ndio tunashukuru Mungu kwa sababu weather Napoli, weather ni ya wawili mazee. Tuma mtu dukani, tuma mtu dukani akachukua mkate na majani na chai. Yeah. So kama kawaida mwanangu atibiti. Oya, tunaanza jamani tukacheki kama Ashley anasemaje. Una njia zenyewe wajua njia inanikumbusha mahali tulivyokuwa tunamfuata Echo kule chini kama ndio tangi kule. Mimi na mwanangu Nyota. Bwana, enzi fulani hivi au TBT, lakini pia imeingilia sababu leo ni TBT, lakini all in all basi kana mimi usiondoke. Bwana Tizo Media upande wa YouTube. Tulia pale pale nakuletea uhondo wote leo, utajua nini kinaendelea. Ashley Queen anasemaje? Unaona yani ndio tunaelekea kumwangalia ama kuona Ashley Queen. Na mazee nadhani by the way kuna wasanii wanaishi vizuri. Ama usemaje mwanangu, mwanangu nyuma ya kamera? Naona kuna watu wanaishi vizuri. Sema tatizo ni njia tunazowafuata sasa. Njia mzee. Oh, viongozi wetu tumfanye maneno bwana eh. Hem, cheki star mzima anaishi yani njia hii da. Mambo gani sasa? Lakini fresh tu, acha tukamwangalie tuna inasemaje. Unaambiwa all matters ni kwamba mahali anakaa, kwa sababu unaambiwa watu ukiishi nyumba kubwa aje. Kitanda mzee ni hapa na hapa. Kitanda ni hapa na hapa tu. So, na mimi mazee tuangalie kuna kuaje huku. Leo utanisamee pia mimi nimevaa maslippers, sio machampali, maslippers au sio bwana? Kwa sababu ya weather inaruhusu, huwezi vaa mabuti mabuti hapa, sio vaa vitu gani no. Bwana acha tukamzukie. Bwana Ash Queen tupige story mbili tatu na yeye. Tujue kunaendaje mzee, maana sasa haya maisha. Lakini cheki watu wanaishi mtu. Hebu angalia, angalia fresh. Angalia fresh watu wanaishi vizuri. Angalia maisha hayo. Angalia maisha hayo. Tuko vizuri mzee. Ndio tunaelekea, tuko almost kufika by the way. Tuko kufika kwa Ashley Queen. So kaa mimi usiondoke, kaa na mimi, kaa na mimi usiondoke. Tizo Media. Subscribe maza channel ya kwangu, nimerudi kwa baa. Subscribe eh, au sio bwana? Yeah. Ashley Queen. Ndio mimi hapa, sijui kama ukitoka kwa hiyo nyumba unaniona. Mimi nimefika hapo, niko hapa na nje natembea hapa. Sawa sawa sawa. Haya, sawa.
Yes, bwana, kama nilivyowaambia mazee tutakuwa na Ashley Queen Pin. Sijui kama hiyo pin ni ya nini, lakini nini tuko naye hapa atakuwa anatuelezea kila kitu kabisa, sio bwana? Kwa sababu ni mambo mengi ambayo ni yamefanyika, unajua. Industry imeongelea mambo mengi sana, lakini leo nataka kidogo tuongee na Ashley Queen. Ni nani? Ametokea wapi? Mbona akaingia kwa music? Na mbona hajafanyia Nairobi akajipata Mombasa? Mambo ni mengi sana. So kana mimi bwana, kama kawaida Tizo Media upande wangu wa YouTube, go pale subscribe kwa kwanza kupata kila kitu ambacho kinaendelea ni Tizo Media, au sio bwana? Oya, inakuwaje?
Poa, mambo poa, ukoje?
Mimi niko fiti physical na eh.
Ah, niko poa, nashukuru Mungu. Yeah.
Hatuonani?
Wewe ndio umepotea, mi niko busy busy, ni venye hatuonani. Yeah.
Maisha kupelekaje Mombasa nini?
Ah, I can't complain. Maisha yako sawa, nashukuru. Yeah.
Muziki
I can't complain pia. Ni kung'ang'ana, unajua kitu lazima ujitume, lazima ung'ang'ane na uking'ang'ana of course utapata matokeo.
au sio?
Yeah.
Ndio sasa mimi maybe sijajua Ashley Queen ni nani na maybe sijaikutana naye na vile vile najua pia naamini kuna shabiki pale nje pia hajajua Ashley Queen ni nani, yale majina yake kamili kabisa, ametokea wapi na mbona akaingia kwa music na mbona pia yuko Coast.
Okay, Ashley Queen ni okay, Ashley Queen ni gengeton rapper.
Okay.
Yeah, majina yangu ni Sheila, of course pia wananiita Ashley huko nyumbani. Zote ni zangu, Sheila Neema ndio iko kwa ID, but Ashley Queen is my name too. Queen ni ile ya kuji
Swag.
Yes. So, kitu ingine?
Kitu kingine. Yaani umesahau tayari majina yangu, maswali matatu.
Sisha kujibu majina.
Anyway, sawa, mbona music na ukaifanyia bwana ukaifanyia Mombasa, ama naweza kuuliza hivi kwamba maybe umepata inspiration wapi ya kufanya music, as in familia yako inafanya muziki pia, ama ni wewe umejipa tu kwa music, na mbona ukaamua kufanyia Coast sio mahali kwingine?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Nairobi, but kwetu kabisa ni Kakamega. And me, as you know, I do gengeton music na genge, wengi sana Nairobi wanafanya gengetoni.
Sure.
So mimi siwezi imba kitu yenye siwezi ati oh naimba hizi za zinaitwaje hizi bongo music ambapo mimi siwezi.
Ya bongo hizo ya.
Mimi nafata, niseme aje yani, mimi kilicho ndani yangu ni genge.
Sure.
Yeah, yes.
Au sio bwana? Na do you think Coast iko ready kwa gengeton so far?
Unajua very soon genge is going to take over. Very soon. Yani si mbali, genge inaenda. Unajua nyinyi kitu hamjui, genge ndio mziki wa Kenya. Bongo ni mziki wa bongo, bongo Tanzania, but gengetoni ndio mziki wa Kenya. So whether watu they like or not, gengetoni ndio mziki wenye unaenda ku take over very soon. Yes.
Wenyewe wanasema siku hizi wamebadilisha, inaitwa gani, urban, inaitwa urban tone.
Yeah, wherever it is, but gengeton ndio mziki wenye unaenda ku take over. So hata wale wa kuimba sijui bongo nini, ni warudi tu gengetoni tufanye music tuendelee. Kubali, yani unajua huwezi kubali kitu chako hata kama ni kibaya ni ukubali. Uwe niambia ati umezaa mtoto ni chokora. Si lazima ni mtoto wako.
Sure.
Ya upende usipende huwezi kataa kitu chako, ni wako na ni wako. So mi nishakubali gengeton ndio mziki wa nyumbani. Yeah.
Na sasa ukiangalia venye ulivyoanza pia ukaanza nayo gengeton, na wajua huku Coast ukisema gengeton watu wanajua wazi ni Nairobi ndio inafanya poa. Nakuta basi sasa wewe unamanajaje kuifanya Coast?
Kwani Nairobi si Kenya? Ama Mombasa si Kenya?
Ni Kenya.
Yeah, kila mtu anafanya kulingana penye. Yani, so nimefanya genge nikuwe Nairobi, nikuwe Mombasa, kama ni kitu kuenda itaenda. Tuna mimi nafanya genge kutoka kwa moyo wangu ya. Si lazim, si, yani si copy kitu, mimi nafanya kutoka kwa roho yangu. Genge ni genge, either nikuwe Mombasa, nikuwe Nairobi, nikuwe Bongo, muziki wa nyumbani ni genge na nitaendelea kufanya genge. Hata kama nitaenda Amerika, sasa hii nitafanya genge tu. Yes.
Maybe kati ya wasanii wa gengeton nani ambaye amekuinspire hasa ndio ukafanya gengeton?
Femi One. Yeah.
Femi Uno.
Yes.
Yaani maybe hata sasa ungeambiwa
Jua Kali pia ameniinspire. Jua Kali na Femi One. Yes.
Ni watu umetamani sana kufanya kazi nao maybe.
Huyo tu Femi One. Yes.
Utajua kakitokea sasa hivi.
Tafanya naye ni msanii mkubwa na anajielewa. Sasa wewe ikitokea chance kama hiyo utakataa kweli?
Na
I'll do it, I'll grab it na nifanye, yes.
hivyo na maproducer wa huku na muziki wa huku. Don't think vina
Shida ya Coast ni kitu moja. Shida ya Coast hakuna umoja, hakuna ile support. Unajua mashabiki hata wale wasanii wa Nairobi ndio waona wamefika pale juu, ni mashabiki wamekubali walivyo. Yaani mashabiki washakubali hawa ndio wetu na ni lazima tuwaeke pale juu jinsi wanavyofanya Tanzania.
Tanzania.
Yaani wamekubali kitu chao, lakini sasa shida ya hapa Coast, yani mashabiki ni vigumu sana kukubali msanii. I don't know why.
Kenya ama muziki wa Mombasa ama muziki wa tuseme wa Kenya nzima, cha tufanye tu ikuwe tu ni gengeton, kwa sababu hiyo ndio genre ya watu wajikubali tu huku.
Wajikubali tu, wajikubali tu. Hakuna haja ya kuforce na kuiga watu. Yeah.
Unajua ni kitu kimoja jana alikuwa akisema TID ama juzi akihojiwa na uchi interview yake TID alikuwa anasema kwamba wasanii wengi hata kule wabongo wale wa kwao kule wanaiga sana mapiano ambao ni tuseme ni culture ya watu.
Alafu.
So inakuwa ngumu wewe kuchukua culture ya mtu uiweke kwenu alafu akukubali kule kwenu, inakuwa vigumu sana.
Ni ngumu sana. Si tujikubali tu, mziki wetu ni gengetoni. Tufanye gengetoni, tuende mbele. Mambo ya kuiga watu, wachaneni na watu. Yeah. TID ulimsikia jana, watu wanaiga, Watanzania wanaiga mapiano na wakataza wasiige mapiano, wafate mziki wao ambapo ni Bongo Flava. Na sisi gengeton Kenya. Hivyo tu story iendelee.
Kwa bwana. Sasa mimi ningetaka kufahamu Ashley, kwa nini inakuwa vigumu wasanii wa kike kufanya collab? Yaani kwa msanii wa kike na wa kiume wamefanya collab, kwa nini inakuwa ngumu?
Si ngumu.
Ni ngumu, yaani sioni hiyo mwanzo Mombasa, yaani sasa sana Mombasa, yani upata ati msanii wa kike amefanya collab na msanii wa kike mwenzake, yani. Kwa nini inakuwa ngumu?
Si Sioni kama kuna ugumu wowote. We msanii wa kiume hajapata msanii wa kike wala msanii wa kike haja. Mimi sijapata mtu akanikatalia. So sijui, yeah.
So mwenyewe huja approach.
Si ngumu. Yeah, si ngumu. Sidhani.
Eh.
Yeah. Ni venye tu sometime pia unaona labda msanii wa kike labda unaweza kuwa hujafikia msanii nini level za msanii wa kiume, inakuwa ni ngumu sana, ama msanii wa kiume hujafikia level za msanii wa kike, inakuwa ni ngumu sana kwenda kumapproach, sababu wasanii siku hizi, kwanza wasanii wa Mombasa ni wana maringo vibaya sana, wanajipenda wao tu. Sababu gani? Yani mtu anaona nikifanya na huu msanii nitakuwa nimemweka level fulani, ama atachukua sijui ile sijui nini, yani inakuwa ni ngumu, wako ni wa binafsi. Lakini kama wangekuwa binafsi, unaona wa Nairobi wako na umoja, wanaelewana, wanafanya makolabo.
Eh.
So shida ya wasanii wa Mombasa ndio hivyo tu, wana ubinafsi sana.
Au sio bwana?
Yes.
Eh, bwana Ashi, unajiona wapi? Kwa sababu sasa naona kama sasa kuna studio yako, like, yaani una it's like yaani una kila kitu. Eh? Unadhani unakosa nini? Cha kinafanya muziki wako maybe haujapenya ama haujaenda mbali sana ama hujasikizwa sana. Unadhani unakosa nini?
Lack of support. Yeah. Wasanii as nimerudia, wasanii wa Mombasa hawasapotiani. Msanii yeye ako radhi ya kutumia link yake, we uipost, we ukimtumia link yako anaona ni kama we utachukua mashabiki wake wote, yeye abaki bila mashabiki. Hiyo tu ndio shida ya wasanii wa Mombasa. Hivyo tu hawasapotiani na hatusapotiani. Yaani mtu anataka kile chake, we usapoti kile chake, lakini chako ni vigumu sana. Yaani hata mimi huwa nawashangaa, naweza angalia hivi mtu nikakaa na mtu nikamwangalia nikasema huyu sidhani ataka atafika mbali, na ubinafsi huo na huu roho wake sio. Na ndio sababu wasanii wa Mombasa wengi hawasongi, hawafiki mbali, nikiwemo mimi.
Eh.
Sisemi ati sijui wao ama hata nikiwemo mimi. Yani wasanii sisi hatuna umoja, hatuna ile support to support. Haya, leo Ashley Queen ama leo APC ama msanii fulani leo ametoa ngoma, wacha tujiunge, kila mtu wa support, kila mtu ashare link, kila mtu afanye challenge, kila mtu afanye nini. Lakini wao wakitoa wanataka, oh, sasa juu mimi ni msanii mkubwa nimefika tu, hata sioni mahali penye wamefika, wamefika tu level kidogo, yani wako recognized kwa game.
Eh.
Ah, yes, ashatoa yake. Haya, nifanye. I just wanted to change the environment of my clients wakikuja, hata nyinyi si mmekuja mmeona, nilikuwa nabadilisha mazingira. Acha niongee kwa Kiswahili. Nilikuwa nabadilisha mazingira. Nilitaka mkija mko kwa mazingira mazuri, yani yes, hakuna kitu ati ilivunjika wala tulipigana wala tulipelekana wala tukafanya nini, hakuna.
Wadau tumefichwa hapa lakini wanaojua Dogo Rich, wanaojua MED, wanajua ukweli wote nini kilihappen, lakini all in all, bwana sasa, Ashi, kumekuwa na hizi madai kwamba wasanii wengi wa kike hawafanyi poa kwa music ama kwa muziki. Tatizo ama shida ni kwamba nasikia wakiendaga studio maproducer wanawasumbua, producer wanawataka, na pia naambiwa it's either ukuwe mpenzi wa producer au producer ama akuwe yani lazima mkuwe mna relationship fulani, mna fulani ndo uendelee, unakuta. Sijui kwa ishe kutokea maybe ushaipata changamoto kama hiyo, umeingia kwa studio hivyo hivyo ulivyokuja, afu ikahappen kwamba producer amekutaka ndo ufanye kitu.
Si mimi ni mtoto wa kike, let me tell you, mtu kama ni wa kuendelea utaendelea. Na wewe kama mtu atatake advantage of you ndio akufanyie kitu, kwani is it a must you work with him or her? No. Wewe ukiwa mtu wa kike, especially mimi nilifungua hii studio yangu sababu nilitaka women's empowerment, cause si kutaka, ni changamoto ziko za wanawake, watoto wa kike wanapitia, ndio ni ukweli, it's true. So nilifungua studio ndio mimi mwenyewe nikuwe pale at least nisaidie watoto wa kike, ndio. So wewe ukienda studio ya mtu fulani umeona producer amekukatia na hataki kufanya naye kazi, why ukae pale? Kwani lazima ufanye naye kazi? Si uondoke. Na kama ni mapenzi, anataka mapenzi na wewe ni uangalie roho yako. Kama roho yako imempenda, you can vibe, go for it. Kama haiwezi, usilazimishe kitu. Yani wewe mwenyewe mwanamke venye unajichukulia na venye unajichukulia na kujibeba, ndio hivyo mtu atakubeba. Yes.
Lakini yani una agree kwamba ni kitu ambacho kinaangusha wasanii wa kike?
Yes.
Bwana sasa, pia tumeangalia, nimeona wasanii wa Coast wengi wanalalamika kwamba miziki yao haichezwi kwa maredio, kwa clubs, sijui ni wapi, sijui ni wapi, yani miziki yao haichezwi. Unadhani shida ni nini?
Si nimekwambia tu lack of support. Sisi wewe
Bila sasa mimi naongelea in terms of maybe kama media, vitu kama hivyo. Yaani kwa nini wadhani kwa nini muziki haichezwi kwa vyombo vya habari, maybe kwa vilabu, ukienda kwa club hivi unapata muziki ni wa Nigeria, sijui ni wa wapi. Wewe kama msanii unadhani kitu ambacho kinafanya muziki wako uchezwe kwa vyombo vya habari ama kwa club?
Unajua sababu ni nini?
Labda ma DJ hatutaki, ni ma DJ, si nimekuambia ma DJ pia hawataki kutu support, wana support mziki wa nje. Ndio hivyo wajatukubali, wajakubali mziki wao wa nyumbani, sababu wewe mtu mwenye akili si support kwanza kitu cha nyumbani. Una expect sisi tumetoa nyimbo. Haya, tumetoa nyimbo tumeng'ang'ana, alafu wewe unaenda kucheza ati who's the guy or sijui nini, sijui nyimbo gani ati no, sijui sema hii ya Diamond inaitwaje, hata sijui mimi by this sisikizi nyimbo zingine, nasikiza tu nyimbo za nyumbani. Hata sijui Diamond nyimbo yake inaitwaje mpya, sijui.
Sana.
Yeah.
Napenda uzalendo uko nao. Anyways, bwana, kabla tumalizie na haikuhusu. Kilichotuleta zaidi hapa ni yale maneno uliandika jana. Wewe ile kitu ulikuwa unamaanisha nini Ashley Queen? Ngoja tumalize, hakuna kulia. Tumalize ile issue ya jana. Jana Ashley ulisema kwamba utasikiaje partner wako ama ni wako ukianza kuona maybe na message zao, sijui uchawi uchawi, sijui ni uganga uganga, ukawa unataka advice pale. Ni kitu ambacho ilishtua watu sana mpaka nikajiuliza, Ashley, kwa nini kinaendelea? Naona hata nilipost pale. Unaona? Labda unaweza tuelezea nini ili hapa ama nini ilitokea ama nini ulikuwa unafanya?
Mimi it's a true story. Wewe akintalia.
Ah, usilie, usilie tu.
Me, I just need prayers only. Yes. Because it's a true story. Mimi nilikuwa nimelala. Niko na boyfriend, nilikuwa tumelala. Actually ikafika akienda kwa bafu, mimi nikasema nikasikia message, alafu hiyo message ikakuja pale kwa screen hapa juu. Ikakuja kwa screen pale juu. Ha, inasemaje? My God. Hebu acha nina hizi story surely.
No, ni kitu ambacho oh, okay, najua ni story sawa, but ni kitu ambacho watu wangetaka kusikia kwa sababu ni kitu ambacho ukiweka public, unajua.
Eh?
So yani kitu jana ulikuwa umeweka, so tayari kiko public, watu wamekiona nini. Nikasema ah, basi tujue maybe kuna story nini inaendelea. Nadhani itakuwa wewe ndio uko the right position kutueleza ama kueleza mashabiki nini hasa ilikuwa inaendelea ama nini kilitokea. Just kutu brief tu nini ili happen.
Okay, mi nilikuwa nimelala nikaona text ya kwanza kwa boyfriend wangu tumekaa naye, si ndio?
Watu wajue tu.
Nikaona mi mweusi, kuku mweusi na wa kidimu. Sasa ndio nije lini tufanye hiyo kazi? Ya tatu.
We?
Haya, kesho nini? Akasema Saturday utakuwa nije sijui nisafishi. Yani hata sikumaliza by the way. Yani that's what got me.
Eh.
Hey, hata wala yes, sijui nisemeje wala na mtu tunakaa nini boyfriend wangu tunakaa naye tunacheka naye enda kazi nini, kumbe hey, Mungu na yes, nyama nyingi.
So true story kabisa. Lakini hujui kama anajihusisha vitu kama hizo.
Sahii mamangu as we talk ako sahii, yani you are fast, familia mzima imenishikia maombi.
Tunaweza mjua boyfriend.
Ah, ni mchonyi tu.
Ah.
Jamani, ekeni kwa maombi. Ni mchonyi, kijana mdogo, hata hiyo wacha tu nisiongee, wacha tu nisiongee sababu atajulikana mimi jamani, nitafanyaje?
Ni msanii?
Hapo sisemi, hapo sisemi, hapo sisemi kitu, hapo sisemi.
No comment. Eh bwana sawa, eh bwana sawa. Naona
Lakini ni mtu na umaarufu wake.
Ni mtu maarufu.
Yes, ni mtu na umaarufu wake.
Mimi naomba wangu na simjui.
Ah, haki jamani, nyinyi ili kesi muone kitu imenihappenia, tafadhali niombeni tu nyinyi, niombeni.
Bwana sawa, Ashley Queen mazee bila tu amewekwa maombi kwa sababu cha anapitia anakijua, analishwa nyama usiku ujue eh. Saa za nyama na pilau analishwa tu usiku kucha, anakula nyama tu unajua. Anyways, mazee si kitu ya by the way, si kitu ya jokes by the way, maybe ni kitu serious sana. So watu waweke kwa maombi. Eh bwana, sasa tumalizie na haikuhusu ndio umesema umeachia na umeaja kwa naisikiza sikiza pale. Labda mpango yake ikoje na vile maybe after hapo nini kinafuata kama Ashley Music.
Yeah, itoe na ratiba zake na plans zake. Lakini saa hii iko pale Boomplay, TikTok, all digital platform except YouTube. Yeah, saa hii nimekuja, nilikuwa nimenyamaza kwa miezi, lakini saa hii nimerudi, yani mipango yangu saa hii iko sawa, saa hii ni kazi na kazi, kazi na kazi. Na studio pia umeiona ipo, wasanii karibuni, mimi si ule nitawafanyia bei ile, mimi ni mwenzenu na mimi niko hapa kusapotiana.
Yeah.
So, yes, ni maombi tu na tuendelee kufanya kazi.
Au sio? Au sio bwana?
Yes.
Labda una nia ya kushika mkono wa watoto wa kike wenzako kama nilikuwa na ushikaji na kina kama Ella hivi, Ella Shikanda,
Yeah, Ella ni mwanangu.
Yeah, maybe una mpango wa kumshika mkono.
Yes, mimi yani mimi venye niko, si wasanii wangekuwa kama mimi. Yani mimi niko, mimi ile kitu napenda support. Tusapotiane. Mimi niko radhi kusupport msanii yeyote yule. Hata dem tu umekuja umeniambia, "Ashley bana, mimi sina pesa ya studio lakini na uwezo. Why mbona nisikusupport?" Mimi niko hapa kwa ajili ya kusupport. Unajua hata Mungu anasema support pia. Ukisupport mtu ni hizo ni baraka, ushaona? Ya mimi yeyote tu anakuja, bora ananionyesha uwezo wake. Niko sina pesa lakini ile studio niko radhi nimwambia, "Ingia studio kaimbe, fanya venye unataka."
Sure.
Na kama kuna mali pia mimi naweza support, it's okay. Yeah.